Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikiwa shekhe wa wilaya Nyamagana, kwanza tunaelekeza shukurani za dhati kwa Allah tabaraka wa taala kutujaalia kudirikana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuweza kuumaliza, na siku ya leo alhamdulillah tumehitimisha swala ya Eid. Nikiwa kama shekhe kiongozi wa wilaya hii, natoa wasia kwa Waislamu an la yarji'u ila al-ma'asiya ba'da idh anqadhahum Allah, wachunge sana wasiweze kurudi katika maasi baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatoa katika yale ambayo waliokuwa wakiyafanya katika siku zilizopita. Ramadhani ni chuo, Ramadhani ni mwalimu. Mengi tumekutana nayo katika mwezi wa Ramadhani, katika miezi mingine tulikuwa hatuyapati. Tumejifunza namna gani tumeshinda na saumu kuanzia alfajiri mpaka jua kuzama. Katika dunia hii kuna watu wana shida, kuna watu wana matatizo, kuna watu wenye dhiki. Hii Ramadhani ikufundishe namna gani watu wanavyoteseka wanapokosa kitu cha kutumia katika maisha yao, vyakula na kadhalika. Kwa hiyo naamini kabisa Ramadhani kwa Muislamu, na wewe unanitazama na kunisikiliza, kwako iwe ni chuo. Na pia tufanye jitihada katika siku ya leo kuwakumbuka madhaifu. Isitoshe tu peke yake kutoa zakatul fitri kwamba iwe ndio imetosha. Kuna watu wana mahitaji zaidi ya zaka. Tuhakikishe tuna supply hawa ndugu zetu wote wana matatizo, wenye matatizo, tuhakikishe tunaziba ile mianya ya dhiki zao. Na si hilo tu, tuwakumbuke na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Bila wao leo hii tusingekuwa katika dini ya Uislamu. Kuwakumbuka kwetu ni kuwatolea sadaka, kuwakumbuka kwetu ni kuwaombea dua. Na wale ambao tuna migogoro, ugomvi katika familia, basi tujaribu kuondoa migogoro hii ili kusudi familia zetu ziende katika ustawi uliokuwa mzuri, kwa sababu familia kama itakaa katika ustawi mzuri, tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Mufti pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya hili janga lililotuvamia la ushoga. Malezi mabaya yanapopatikana kuanzia katika familia, basi tegemea utatengeneza jamii iliyokuwa mbaya, isiyomtambua Mwenyezi Mungu na mtume wake, na isiyotambua mkubwa wala mdogo, na isiyotambua maumbile aliyoyatoa Mwenyezi Mungu kwamba mwanaume uishi vipi na mwanamke aishi vipi. Huu ndio wasia wangu katika siku ya leo. Katika jambo ambalo nataka kuwahusia vijana, waitazame vizuri sana dunia hii. Dunia jicho lake, hasa wale waliolenga kuivuruga jamii ya watu, wanalenga vijana, hawalengi watu wazima. Na mimi nawalenga katika usia wangu wa mwisho vijana. Hata ukitazama mambo mengi yanayoletwa, yanaletwa kwa ajili ya vijana. Miaka 6-7 iliyopita, kila mtaa ulikuwa ukipita unawakuta vijana wamegonoka au wameinama wanacheza pool table. Walivyoona kwamba vijana wamekinai katika hilo, wamewaletea mchezo mwingine. Vijana wenyewe wanasema kutandika mkeka. Kwa hiyo jamii mara nyingi inapotaka kuharibika huwa inaanzia kwa vijana. Wanatafutiwa jambo la kuwashughulisha, washindwe kushughulika na vitu muhimu. Kwa hiyo na mimi nashughulika nao vijana, na wahusia kwamba mambo mengi mabaya yakiletwa wanalengwa wao, warudi kwa Allah na Mtume. Tukikumbuka vijana wenzetu ashabu al-Kahfi, Mwenyezi Mungu ameeleza katika Qur'ani kwamba watu wa pangoni walikuwa ni vijana, lakini vijana hawa amanu bi rabbihim, walimwamini Mola wao, na Qur'ani inasema wazidnahum huda, tukawazidishia uongofu. Kama vijana wa pangoni waliweza, wewe kijana wa mtaani leo unashindwa nini? Turudi kwa Mwenyezi Mungu. Usisubiri mpaka ule uzee, rukuu inakushinda, sijida inakushinda, unaswali umekaa kwenye kiti ndio ukamkumbuka Mwenyezi Mungu. Mkumbuke Mwenyezi Mungu bado sasa hivi una nguvu, na Mwenyezi Mungu atatia baraka yake kwako na maisha yatakunyokea. Asante sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.